EsmaPlatnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare video fupi ikimwonyesha akiwa site katika mjengo ambao unatengenezwa, na hapo namuona yuko na mtoto wake Taraj na watu wengine hawa akiwa anafanya ukaguzi, na hii ni nyumba ambayo yupo kwenye matengenezo kama unavyoona hapo. Ujenzi unaendelea, haijakamilika. Alafu kwenye caption akaandika dada T ana mambo huyu, yani T ni huyu mtoto wake Taraj. Kwa hiyo hii ni nyumba ambayo inatengenezwa na watu wengi wanafikiria kwa asilimia kubwa inawezekana ikawa ni mjengo wa EsmaPlatnumz, na kwa sababu kwenye comment hapa nimeona comment ya Juma Lokole amekuja kuandika mambo hayo, halafu akacheka na kumaliza kuweka emoji za fire. Nimeona Esma amemjibu Juma Lokole kwa kumwambia wewe tena njoo basi tuwe majirani, naanza kujenga ile nyingine. Unaona, kwa hiyo anamwambia Juma njoo wewe majirani, anaanza kujenga ile nyingine. Kwa hiyo hii pengine ni ya kwanza na ipo nyingine ambayo soon itatengenezwa. Lakini pia nimeona comment ya Dulivani amekuja hapa na kuandika caption, tushajiandikia wenyewe kichwani, alafu akamtag EsmaPlatnumz. Esma kaja akamjibu Duli kwa kumwambia hii inapangishwa, yangu ndio bado soon, kwamba hii ambayo inatengenezwa hapa itapangishwa, lakini ya kwake bado. Kwa tafsiri labda hii ambayo inatengenezwa ni kwa ajili ya biashara, kwamba itakamilika, itapangishwa, alafu na ya kwake labda pengine ya Esma kuishi na familia yake itatengenezwa muda sio mrefu. Kwa hiyo hiki ni kipande ambacho amekishare EsmaPlatnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, na of course ukipitia comments za watu wengi hapa wanapongeza kwa hiki ambacho Esma amekiposti kwenye caption yake. Hii hajaandika kwamba hii ni nyumba yake, lakini ukipitia comments ambazo alikuwa anamjibu Juma Lokole na Dulivani utaelewa kabisa nini ambacho pengine kinaendelea. Na kwa hiki ambacho amekiandika Esma hapa ni wazi kwamba inaonekana yeye ndio mmiliki wa huu mjengo, kwa hiki ambacho amemjibu Dulivani kwamba hii inapangishwa, yake inakuja muda sio mrefu, labda hii inatengenezwa kwa ajili ya kuwekwa wapangaji, alafu ya kwake ambayo atakaa mwenyewe inakuja soon. So kama ni ya kwake kweli, hii ni mali yake, tutaelewa kwa sababu kama amepost katika hatua hizi za matengenezo, nafikiri ikiwa imekamilika anaweza pia kuposti na kutuweka wazi tukaelewa nani pengine ni mmiliki wa huu mjengo, na kama ni wake pia naamini anaweza kushare sisi na tukaelewa kwamba Esma right now yuko na mjengo sehemu fulani ataufanya biashara, lakini pia huu mwingine ambao amesema utatengenezwa muda sio mrefu wa kukaa na familia pia tunaweza tukaelewa, au sio? Labda nikuachie wewe uniambie tu na mtazamo gani kwa kile ambacho Esma amekiposti hapa, mjengo huu ambao unaendelea katika matengenezo, lakini pia na majibu ambayo kampa Juma Lokole na Dulivani. Una mtazamo gani? Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako katika hili hapa ni nini. Lakini pia kubwa kabisa, endelea kutembelea blog yetu kupitia www.sns.co.tz kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Pala hili.
Mwalimu, mimi nimefanyaje?
Haya.
Hiyo tuondoke tu.
Utashuka hapo utaanguka tayari.
Siwezi kuanguka, nafanya tu hivi. Umeona?
Tayari
Wewe.
Basi kama nyie mtaki.